Ndugu wapendwa, karibuni tena katika mlolongo wa masomo yetu ya afya, masomo ya matibabu. Kama tulivyojifunza siku nyingine, leo tena tunaendelea na somo jingine katika kipengele cha matibabu. Tumeangalia njia mbili ambayo maji huwa yanatumika mwilini, tukianza na njia ambayo tunaita external use of water, ambao tuliangalia matumizi ya maji nje ya mwili, tukaangalia kuna njia, tukaangalia njia takriban 10 na kitu. Tukaja tukaangalia internal use of water ambao ni kutumia maji ndani ya mwili, tunapomaanisha kunywa maji. Leo ni kipengele kingine ambacho ni external use of water ambayo tunasema local bath, au tunasema kutumia maji nje ya mwili ambapo yanatumika sehemu husika tu ya mwili. Baada ya kuangalia hayo, tutaangalia baadhi ya njia ambayo ni very important, njia muhimu sana katika mwili wa mwanadamu. Tunakuja kuangalia nukuu moja kwenye kitabu cha Vielelezo vya Mafundisho ya Kristo kurasa 334, 333 Kiswahili, Kiingereza 254 Kiswahili, anasema Mungu anataka mafunzo kwa ajili ya nyanja za akili. Amepanga kwamba watumishi wake waweze kupata akili nyingi na utambuzi sahihi zaidi ya walimwengu. Mungu anahitaji mengi kwetu, anatuhitaji tuwe na akili nyingi sana. Ndio maana Kristo alipokuwa duniani alisema wana wa ulimwengu wana nuru kuliko wana wa Mungu. Tiba ambayo tunajifunza leo hii ni adimu kwa wengi ambao wanajidai ni Waadventista wa Sabato, lakini kwa wenzetu watu wa ulimwengu, watu wa matibabu wanafahamu kwa namna fulani. Kwa tunapokuja kuangalia swala hili, anasema Bwana anahitaji tumpende. Anasema kuna sehemu moja, hebu vijana wanaohitaji kupata elimu wafanye kazi kwa kudhamiria kuipata. Wale ambao wanahitaji elimu ya matibabu wakidhamiria wanaweza kaipata. Anasema usisubiri mpaka nafasi iwepo kutengeneza nafasi moja kwa ajili yako mwenyewe. Shughulikia uchumi. Mungu anahitaji tutafute kwa namna yoyote. Jana anasema tafuteni kwa bidii, mtafuteni Bwana maadamu anapatikana kwa bidii. Mambo ya Mungu yanapatikana kwa bidii, kama ilivyo kwa watu wa ulimwengu. Mambo yote ya kidunia yanapatikana kwa bidii. Kama ni darasani, mtu unakaa darasani, bidii ndio itakayokufanya ufaulu. Hasa ndivyo ilivyo kwa mambo ya Mungu, bidii ndiyo itakayokufanya ufae kwa ajili ya kuwa mtumishi wa Mungu. Wengi hawafai kwa sababu bidii hawana. Mtendakazi wa Mungu, Mungu anahitaji tuwe na bidii. Anasema Bwana anatamani sana tupate elimu yote ipasayo kwa nia ya kuingiza maarifa hayo kwa wengine. Kwa hiyo maarifa ambayo tunayasema leo hayakuja tu kama wengi wanavyodai kwa kuoteshwa. Hata yale ninayofundisha hapa hayakuja tu kwa kuoteshwa, ilikuwa ni mlolongo wa miaka karibia 5 unajifunza kitu hiki. Kwa hiyo Bwana anahitaji maarifa haya tuyapate ili tufundishe wengine. Ni kwa neema ya Mungu kwamba maarifa haya yamepatikana, tunafundishana leo katika kipindi hiki. Hakuna anayejua ni wapi au ni kwa jinsi gani anaweza kuitwa kutenda au kuzungumza kwa ajili ya Mungu. Hatujui. Leo tunasema tunajiandaa kufanya kazi ya Mungu, hatujui ni lini tutaitwa na ni wapi tutaitwa kwa ajili ya kumtumikia Mungu. Baba wa mbinguni ndiye aonaye jinsi ya kuwatumia wanadamu. Mbele yetu kuna uwezekano mwingi ambao imani yetu dhaifu haiwezi kuelewa. Hivyo akili zetu sharti zifundishwe ili ikilazimika tuweze kueleza ukweli wa neno lake mbele ya wakuu wenye mamlaka ya kidunia kwa njia isiyoweza kutukuza jina lake. Kwa hiyo hii ni mpango wa Mungu. Mungu hapendezi tunapokuwa watu dhaifu kwenye elimu. Unapokuwa dhaifu kwenye elimu inakuwa wewe ni mtumwa. Naona wengi ni watumwa wa elimu ya kidunia na taasisi za kidunia za matibabu, kwa sababu wenyewe hawajapasa kufuatilia kwa kina ni kwa namna ipi waweze kudumisha na kuwa na maarifa. Naona wengi wamekuwa wakiugua, hana namna yoyote, na mapokeo yaliyojaa makanisani kwamba mtu ukiugua miti, sio miti yote, sio kila ugonjwa utatibiwa na miti. Miti ni sehemu Kwenye materia medica ambayo inaweza ikatumika kwenye kutibu. Lakini unapaswa uelewe kwa kina matibabu ili ujue kwamba nitatumia matibabu haya. Hata watu wanaotibu duniani, wale wa kwenye hospitali, dawa huwa zipo nyingi kwa ugonjwa fulani, ijao wanakuwa na uzoefu, wanakuwa na uwezo kwamba kwenye ugonjwa huu na kwenye hali ya mgonjwa huyu nitumie dawa fulani. Dawa fulani haitafaa kwa mgonjwa huu, labda kwa sababu ya umri fulani, kwa sababu ya ugonjwa ulipofikia, au kwa sababu ya mazingira. Hiyo ndio watu wanaweza akachukua dawa inatibu ugonjwa ule ule, lakini anaamua kukupa dawa labda ya maji ya kukupa kwenye drip ya maji au ya kidonge au ya kwa njia ya kunywa, ambayo tunasema dawa ambayo ipo kwenye suspension au syrup. Kwa hiyo watu wa ulimwengu wana akili. Kwa nini leo hii tusijifunze tiba ya maji kwa ufanisi? Tujifunze tiba ya miti kwa ufanisi mkubwa, tujifunze tiba ya hewa, tiba ya mwanga, kuchua, umeme, mvuto wa akili, kupumzika kama sehemu ya matibabu. Kwa nini tukawie kwenye miti tu? Maana wengi nao wajua wamekawia sana kwenye miti, na hivyo wanawaandaa watu kuwa tegemezi. Naona wengi ukiambiwa kwamba naumwa, anaweza kuambia mtu unapatikana Uganda, leta hela fulani, lakini hiyo ni sawa. Hata Yesu alisema jamani, alipokuwa anawaambia Wayahudi, hamlipaswa mfanye kwanza mambo haya, ila haya tena msiache. Hatukatai watu watumie miti, tunapaswa tena watu waendelee kupanuka zaidi kiakili. Mungu wa mbinguni hapendi kuwa sisi na watu kuwa watu wa maarifa ya chini. Tunaambiwa kwamba mpende Mungu wako kwa nguvu zako zote na kwa akili zako zote. Akili zetu tunazitumia wapi? Tuendelee kuangalia njia ambayo leo tumesanifu njia ambayo tunasema ni local application of water au kuyatumia maji kutibu sehemu husika ya mwili. Tunaanza na njia ambayo ni very very important, njia ambayo ni muhimu sana, inaita sitz bath, kukaa kwenye maji, tiba ambayo mgonjwa anakaa kwenye maji. Hii njia nimeanza na njia hii kwa sababu ni njia ambayo ina manufaa sana, hasa kutibu magonjwa yanayopatikana kwenye viungo vya kwenye sehemu ya uwazi wa nyonga au tunasema pelvic cavity. Kwenye sehemu za nyonga kuna viungo vya uzazi wote kwa mwanaume na kwa mwanamke, kuna viungo vya mkojo na kuna sehemu pia pale ambapo mfumo wa umeng'enyaji unaenda kuhitimika. Kwa hiyo sehemu ya pelvic cavity au uwazi wa nyonga ni sehemu ambapo mifumo mitatu mikubwa inapatikana. Mfumo wa umeng'enyaji wa chakula muhimu sana, bila chakula kumeng'enywa na bila mabaki kuondolewa mwilini ni kazi bure. Kuna mfumo wa mkojo, humo humo tunapata urethra ambao tunapeleka mkojo kwenye kibofu cha mkojo. Hapo hapo tunapata matundu ambayo tunaita urethra yanayotoa mkojo nje ya mwili. Kwa hiyo ni muhimu sana. Ndio ukipata shida ya mkojo, ni magonjwa yanakuwa ni changamoto. Kuna viungo muhimu sana. Leo hii tunasema mtu wazae na kuongezeka, lakini bila kuangalia viungo vya uzazi hatutakuwa na manufaa. Kwa hiyo kwenye sehemu ya pelvic cavity ambayo njia hii huwa ina manufaa sehemu hiyo, njia bora ambayo ni sitz bath, kukaa kwenye maji. Unaandaa beseni lako kubwa au unachimba sehemu nzuri ya kwa ajili ya kukaa. Mtu anakaa, maji yanamfunika kutoka kwenye mapaja hadi kwenye kiuno, kwenye mwisho wa mfupa wa nyonga. Maana ukishika tu utaiona mfupa wa nyonga ulipoishia, baadaye kabaki nyama ya kwenye tumbo. Hapo maji akikaa mgonjwa namna hiyo kwa muda ambao utakuwa tutauangalia hapa, inampa manufaa. Na hapa hii njia huwa inatumika kukaa kwenye maji ya moto. Wengi ambao wakati mwingine hii njia inatumika kutibu magonjwa mbalimbali. Kwanza tuangalie hii kwa jina jingine unaita hip bath, njia ambayo unaweka kiuno kwenye maji. Tuangalie nukuu kwenye kitabu kinachoitwa Leta ya 42 ya mwaka 1874 paragrafu ya 3. Unatolewa ushahidi, anasema nilikuja kwenye taasisi na kupata matibabu ya heroic. Anatoa Ellen G. White. Alienda kwenye tibabu na kupata matibabu ya heroic. Heroic maana yake matibabu ya maji. Nilikaa kwenye maji yenye joto hadi nilipoonekana kana kwamba aliyechemshwa.
Anaendelea kusema kwamba alikaa kwenye maji ya moto. Kwa hiyo njia ya kukaa kwenye maji ya moto ni njia ambayo ni nzuri sana. Hii njia namna ya kuifanya, andaa maji, andaa sehemu, kama ni dishi kubwa, kama ni mtoto mdogo unaweza kawa ni dishi dogo, kama ni mtu mkubwa mabeseni. Sasa hivi watu wameleta mabeseni makubwa kwa maarifa ya sayansi. Andaa beseni lako kubwa. Baada ya kuandaa beseni lako kubwa, we chemsha maji yako yafike joto fulani ambao wewe mwenyewe unaweza ukalihimili. Baada ya kuandaa beseni lako, yaweke mle maji kiasi kwamba anaweza kumfunika mgonjwa hadi kwenye mwisho wa mfupa wa nyonga. Hayo maji mgonjwa akae kwa muda dakika 10 au 15 kwenye hayo maji. Haya, hii tiba ina manufaa ya kutibu magonjwa yafuatayo. Kwanza, huwa inatibu shida za mfumo wa uzazi kwa wanaume na kwa mwanamke. Ikiwa na shida ya uzazi, wakati mwingine kuna magonjwa haya tunasema mshipa wa ngiri, unakuta mwanaume viungo vya uzazi vimebana sana, au wakati mwingine mtu hapati choo. Inatibu tena, njia hii inatibu. Shida nyingine, labda kuna kuwa na shida kwenye kibofu cha mkojo, kimekuwa kimelemaa, mtu hapati akojoi. Akikaa kwenye maji yale maji yana uwezo wa kufanya vizuri zaidi. Maumivu ya kiuno yanatibiwa sana na yanatibiwa kwa ufanisi na njia hii. Yanaweza kuwa ni shida ya mfumo wa uzazi, iwe kwa mwanamke na kwa mwanaume. Halafu na shida ya maumivu ya kichwa au wakati mwingine udhaifu wa mwili kwa ujumla, unaweza ukatibiwa na njia ya kukaa kwenye maji. Kwa hiyo ukiwa na familia yako, ukiwa na ugonjwa wote, unaona kiuno kinauma, unaona shida ya viungo vya chini, viungo vya uzazi, viungo vya mkojo, hupati choo, bawasiri kuna njia walikuwa wanaandaa maji kidogo, baadaye mtu anachemsha, mtu anaenda kukaa kwenye yale maji yenye joto. Ile joto linaenda kwenda kuilegeza ile mishipa ya damu ambayo tunaita varicose vein, ambayo huwa inavimba, inatanuka kwenye sehemu ya haja kubwa. Kwa hiyo kadri joto inavyoilegeza ile mishipa, inaenda kuondolewa ule ugumu, kwa sababu inakuwa migumu, inajitokeza kama kinyama, inakuwa kama tunasema, inakuwa kama inaelekea kama kwenye kinyama fulani kinachojiotea, lakini inakuwa kwa kawaida huwa ni mshipa ambao tunaita varicose vein. Kwa bawasiri, magonjwa labda kidonda sehemu ya haja kubwa, sehemu ya uzazi, kama kuna udhaifu wowote, njia hii inaleta matibabu mazuri sana, hasa wa mama anapokuwa labda mjamzito. Njia hii kwa elimu maalum anaweza kaifanya, akawa anakaa kwenye maji ili kuweza kupasha joto viungo, kwa sababu mara nyingi anakuwa anakaa muda mrefu na viungo vya uzazi. Hii njia kwa sababu inahusika kwenye viungo vya uzazi, ni vyepesi kupata congestion, msongamano wa damu. Kwa hiyo msongamano wa damu unapopata viungo, ndio wana wengi wanakuwa wanaongozwa na ashiki za kufanya zinaa, kwa sio kwa sababu ni sheria, ila kwa sababu viungo vipata msongamano wa damu, congestion, vinasababisha irritation. Irritation ndio inamsukuma mtu kupata ashiki ya kufanya tendo la ndoa. Kwa hiyo wakati mwingine kwenye shida kama hizi, ukikaa kwenye maji ya moto inakupa manufaa na inakupa kuponya vizuri. Hiyo ilikuwa njia ya kwanza. Njia ya pili ni leg bath. Leg bath maana yake ni kuweka miguu kwenye maji. Hii kuna njia mbili hapo unaweza ukachanganya, kuna foot bath na leg bath. Leg bath maana yake unachukua kama ni kindoo cha lita 10 au lita 20, unachemsha maji yako, unaweka maji, unaweka miguu hadi inaishia kwenye sehemu ya magoti. Kwa sehemu ya magoti yanapoishia hapo, yanaleta uponyaji mzuri sana kwa sehemu ya miguu yote chini hadi huko kwenye miguu chini kwenye nyayo. Kwa hiyo leg bath maana yake maji, unaweka miguu kwenye maji hadi yanafika kwa karibu na goti. Ukiangalia hapo kuna chombo kikubwa na picha nyingine ambazo unaziona hapo, mtu ameweka ni leg bath, ameweka mguu kwenye maji. Maana unaangalia mguu hadi unapoishia, mguu unaishia karibu na kwenye goti hapa, inaanza mapaja. Tunaona kwa jina tunaita leg bath au mguu, kuweka mguu kwenye maji. Hili imeandikwa kwenye Review and Herald, Advent Review and Sabbath Herald ya volume ya 27 Januari 30 1866 page ya 70, paragraph ya 22 anasema, dada mpendwa, unaumwa kichwa. Nabii anasema ukiwa unaumwa kichwa, madonda ya kooni, mapigo ya moyo kwenda haraka, msongamano wa damu kwenye ini, Au kutomeng'enywa chakula, we uvaa soksi ndefu moja, mbili au tatu, na vaa viatu vyenye joto, huku ukipunguza idadi ya nguo kwa kiwango kikubwa au kidogo kwenye mwili wako. Utapata ahueni sawa imara ambapo utaipata kwa muda mfupi kutokana na kuweka miguu kwenye maji. Kumbe leg bath inafanyika hivyo kwamba inatibu ukiwa na shida ya kifua, ukiwa na shida ya msongamano wa damu kichwani, ukiwa na shida labda miguu yenyewe inaumwa, ukiwa na shida ya mmeng'enyo wa chakula. Kwa hiyo yote hayo yanatibiwa kwa kuweka miguu kwenye maji, na kisha miguu unaiweka inaishia kwenye karibu na goti. Naona ametoa kwamba ukiwa na shida mfano madonda ya kooni, msongamano wa damu kwenye ini, wengi wangetibiwa, wale ambao wanasumbuka na magonjwa ya ini wangepona endapo angekuwa anajua hii njia kwamba kumbe ini wakati mwingine inapata msongamano wa damu kutokana na kwamba mzunguko haujawa sawa. Kwa hiyo unapoweka miguu kwenye maji, ile damu ambayo imesongamana kwenye ini, kwenye ubongo, kwenye mapafu inavutwa, inashuka kwenye miguu, kwa sababu magonjwa mengi, tukikuja kwenye somo la magonjwa ambayo tunasema pathology of disease au pathogenesis, magonjwa mengi ambayo wanampata wanadamu ni kwa sababu ya mzunguko kutokuwa na usawa, na sehemu inayonyanyaswa kwa kuwa na kukosa damu ni miguu, kwa sababu miguu iko mbali na moyo, mara nyingi huwa ni nadra kufunikwa, na inaposhindwa kufunika, baridi linakuwa linaandamana miguuni, ile damu ambayo ilipaswa kwenda miguuni inasongamana kichwani au kwenye mapafu au kwenye ini. Kwa hiyo pale mtu anapoweka miguu kwenye maji anarahisisha mzunguko na damu inavutwa kushuka kwenye miguu, inapata mzunguko ulio sawa. Kwa hiyo leg bath au kuweka miguu kwenye maji itajibu kukupa matibabu ya maumivu ya kichwa, maumivu ya kifua, maumivu ya tumbo, maumivu ya ini, bandama, ukitumia na njia nyingine, kama utakuwa na dawa ambayo utatumia labda kama ni miti, kwa sababu matibabu wakati mwingine watu wanatumia njia moja, njia zaidi ya moja. Unaweza ukaunganisha ukatumia maji huku mgonjwa akija akitumia dawa kama ni ya kunywa, labda kama ni mkaa, kama ni shida ya ini au ya tumbo, ukiunganisha na njia nyingine, labda anaweza akawa ameweka miguu kwenye maji huku ukiwa unamchua kwenye miguu, unaweza unamchua kwa kushuka chini, ambayo tunasema centripetal friction, aina mojawapo ya tekniki ya kuchua. Kwa hiyo hii njia ni njia ambayo ni bora sana. Kwa hiyo tunapoumwa tuandamane, anapoweka miguu kwenye hayo maji, unakuwa unamchua kwa kushuka chini, unarahisisha ile damu kusafiri kwenda chini, na unasisimua ngozi ya miguu, na hivi unaleta uponyaji. Njia bora sana. Njia nyingine tunaita kuoga nyayo za miguu, kuweka nyayo kwenye maji. Hapa ndipo inaitwa foot bath. Foot bath ina manufaa sawa na yale ya leg bath, ijapokuwa foot bath maanake nyayo inazama kwenye maji kuishia kwenye kifundo cha mguu, juu kidogo ya kifundo cha mguu, sehemu hiyo yote inazamishwa kwenye maji. Maji yanaishia karibu na unapovuka kifundo cha mguu, ndio tunaita foot bath. Anasema nilipatwa na baridi, nilete ya 39 ya mwaka 1880 paragraph ya 4. Anasema nilipatwa baridi, nilipata kuweka miguu kwenye maji foot bath, kukaa kwenye maji sitz bath. Ellen White anatoa tena ushahidi wa sitz bath. Na nalikuwa mgonjwa na homa ya juu ya usiku wote. Kwa hiyo kumbe unapokuwa na homa, njia ya kuweka miguu kwenye maji au kukaa kwenye maji, njia tuliyoiona hapo inaleta manufaa makubwa sana. Hii njia ya sitz bath unaweza kuwa umekaa kwenye maji huku miguu umeweka pia kwenye maji. Hata fomentation unapoifanya unaifanya miguu ukiwa mgonjwa, miguu akiwa ameweka kwenye maji. Hata ile tulipoangalia ile tulisema wet sheet part ambayo kwenye general application tuliona mgonjwa akiwa ameweka miguu kwenye maji. Kwa hiyo kifaa ambacho kinapaswa kwa ajili ya kufanyia hii tiba kinapaswa ni kifaa kama ni beseni, inaweza kuwa beseni kubwa au beseni ndogo, au kama huna unaweza ukawa umechimba eneo kwa ajili ya kufanyia hii foot bath. Hata wale wafugaji wanaweza wakakubaliana, wale wafugaji wakubwa wanapotaka kutibu labda ng'ombe ana shida ya kwato, huwa wanaandaa foot bath, wanaweka kama ni maji wanachanganya na copper sulfate. Kama labda ana shida ya kuoza kwato, mnyama anakanyaga kwenye yale maji, ndio tunaita foot bath. Hasa wale matabibu wa mifugo akiwa anaenda kwenye shamba la mfugaji labda wa kuku, pale mlangoni anapoingilia huwa anaweka dawa ile kiatu chake analoanisha, ndio tunaita foot bath.
Kwa hiyo wenzetu wanaijua hii, sina shida nao sana watu wa medicine, iwe veterinary medicine au medical doctor wanaelewa sana, lakini kwa jamii ambayo hawaelewi foot bath, maana yake unaweka miguu kwenye maji, maji yao ya moto. Kwa njia hii inatibu magonjwa ya shida ya miguu ya mzunguko wa damu kwenye nyayo, maumivu ya kichwa yanayosababishwa na msongamano wa damu au yanasababishwa na nervous headache, maana yake maumivu yanayosababishwa na msongo wa fahamu. Hii njia inatibu sana, inaleta manufaa. Vile vile pia inatibu shida za msongamano wa damu kwenye kifua. Ukiwa mtu anapoumwa kifua, labda ana homa ya mapafu ambayo tunasema pneumonia au ana pumu. Ukiwa unatumia njia nyingine kifuani, labda kumkanda au fomentation au compress, miguu inakuwa imewekwa kwenye maji. Kwa hiyo ndio tumesema ugonjwa unaotibu kwa njia nyingi. Maumivu ya jino yanatibiwa pia na hii njia tunasema foot bath, kwa sababu ya hiyo. Kwa hiyo hii njia pia inatibu shida ya mmeng'enyo wa chakula na inatibu pia shida ya mapigo ya moyo kwenda haraka, kwa sababu wakati mwingine mapigo yanaenda haraka kwa sababu damu ambayo ilitakiwa iende kwenye nyayo imezuiliwa. Kwa hiyo matokeo yake moyo unafanya kazi kupita kiasi, mapigo yanakuwa mengi. Unaona panahitajika njia inayoitwa foot bath. Kwa hiyo njia hii ina manufaa makubwa sana. Hata wakati mwingine mchoko wa fahamu, mtu anajisikia amechoka na huzuni nyingi kwa sababu ya maisha ya hapa duniani, awe na shida labda ya mgonjwa, anaugulia ndugu yake, amepata na msiba, mambo ya kazini haendi vizuri, injili haijaenda sawa, mume wako anatoka kazini amechoka, akili imevurugika, au mume wako au mtoto wako ametoka shule amechoka, au kwenye majukumu amechoka. Unaweza ukamfanyia njia ya kuweka miguu kwenye maji ili aweze kuliwazika. Hii njia wakati mwingine inaleta kuliwazika au kuleta kiburudisho kwenye mwili, kwa sababu mara nyingi wengi hawaburudishi kwa sababu wanakuwa na mawazo mengi kichwani, hivyo wanakuwa na msongamano wa damu nyingi kichwani. Kwa hiyo njia ambayo inahitajika kwao ili iweze kuwasaidia si nyingine bali ni tunasema ni foot bath, au tunasema njia ya kuweka miguu kwenye maji. Njia hii ni njia ambayo ni nzuri sana. Kwa hiyo tupende kuifanya hii njia. Ukiwa na mtoto wako nyumbani, mfanyie hii njia. Wakati mwingine mtoto ametoka shule, amechoka sana, mfanyie hii njia. Akiwa mume wako amechoka sana na majukumu, mfanyie hii njia. Tujifunze njia rahisi za kuweza kujiweka, kujiondolea ugumu na udhaifu wa magonjwa mengi, kwa sababu magonjwa mengi huwa ni sababu ya yanaanzia kwenye kitu tunachoita kwa lugha ya kidaktari tunaita circulatory disturbance, au tunasema shida kwenye mzunguko wa damu. Circulatory disturbance, mzunguko wa damu unakosa usawa au damu inakuwa na uchafu. Damu inaposafiri polepole mwilini inazalisha uchafu, na kiungo pekee kinachoweza kuondoa uchafu kwenye damu ikiwa inayozunguka ni mapafu. Ini huwa linaondoa damu, linaondoa uchafu kwenye damu unaotokana na mmeng'enyo wa chakula. Ndio maana damu inapotengenezwa tu kwenye tumbo, kwa sababu tunasema tumbo ni kiungo kinachotengeneza damu, inapitia kwenye ini kwa ajili ya kuchujwa ile sumu. Ile damu pia inaenda kuchujwa kwenye bandama na kwenye figo. Ila mapafu yanachuja damu inapozunguka tu, kuna kitu tunachoita pulmonary circulation. Ile damu inachukuliwa inapelekwa kwenye kabla haijaenda, inayotoka kwenye viungo mbalimbali vya mwili ambayo tunaita deoxygenated blood, inapita kwenye mapafu na kuondoa ile carbon dioxide, inakuwa oxygenated blood, inasafiri kwenda sehemu nyingine za mwili. Kwa hiyo damu inaposafiri kwa udhaifu kwenye mwili na inazalisha sumu, au wakati mwingine tunasema kwa lugha ina accumulate poison. Damu inakuwa ina sumu inakuwa inajaa mwilini. Kwa hiyo wakati mwingine tuangalie jinsi tunavyoweza kuratibu mzunguko wa damu, njia ya foot bath. Hata unapokuwa umeamka unajisikia udhaifu mkubwa kwenye mwili, tumia hii njia, itakupa manufaa makubwa. Tuangalie njia nyingine inaitwa vibandiko. Kitu unabandika kitu au paki. Paki ni ile unakuta mtu kama nichukulie kwa njia rahisi mtu anaweza kanielewa. Mfano, uchukue taulo uilowanishe kwenye maji, halafu iweke sehemu unapoumwa kwa muda fulani au dakika 10 au 15, inaleta manufaa. Kwa Kwenye nimesahau kwenye foot bath na leg bath, mara nyingi huwa inafanyika muda wake ni dakika 10 hadi 15. Unampumzisha mgonjwa, kama ni lisali moja unakuja kurudia pia. Kwa hiyo hapo nisahau maelekezo. Hii paki au vibandiko huwa inatumika, ni njia ambayo inatumika pale ambapo kunakuwa na hii njia huwa inatumika kujifunga. Maana yake kujifunga ni njia inaweza ikawa ni paki. Mfano picha unazoona mtu amechukua kitu fulani kilicholowanishwa kwenye maji au kilichopashwa joto, hapa anajibandikia sehemu kwa muda wa dakika 10 au 15. Mara nyingi paki huwa inaweza ikachukua dakika 10, unabadilisha tena. Maana yake ule mkano, yani paki ni unabandika kitu fulani chenye joto. Unaweza kuwa umekilowanisha kwenye maji au umekipasha kwenye maji. Mfano kuna dry pack na hot pack, wet pack. Dry pack maana yake unaweza ukachukua labda chupa ya maji ukaweka kwenye maji ukajiwekea sehemu unapoumwa, inaleta matibabu. Au wakati mwingine mtu unapasha jiwe unalofunika kwenye kitambaa unajiwekea, hiyo ndio tunaita dry pack au tunasema dry heat. Lakini tunasema moist pack, maana yake pack ambayo inahusisha kitu kukilowanisha kwenye maji. Unachemsha maji yako, unaweka kama ni kitambaa au ni taulo, baadaye unajiwekea sehemu unapoumwa. Inaweza ikawa ni kifuani, unaiweka ile taulo yote bila kuikamua maji, unaiweka unailaza kifuani, mgonjwa anapata ahueni kama ana shida ya kifua, au kama ni tumbo unalowanisha tu taulo kwenye maji unamwekea mgonjwa pale tumboni, au kama ni mguu unauma unaandaa labda ni taulo, au kama sehemu unaweza kaandaa ni leso tu na unaiweka pale kwa muda dakika 10, baadaye unaitoa. Kama ni kubadilisha unaweza kubadilisha. Unaweza kaona hapo kwa mchoro, baadhi ya picha na michoro hii unaweza kaelewa vizuri pale. Kuna chest pack na half pack. Half pack maana yake unajifunga nguo iliyolowanishwa kwenye maji nusu ya mwili kutoka kwenye kiuno hadi kifua hadi kwenye hadi juu. Hiyo ilikuwa inaitwa half pack. Njia nyingine ni chest pack. Chest pack maana yake kifua una kifungo. Ukiangalia hapo mgonjwa anafungwa kifua kwa ajili ya magonjwa, mfano kuna empyema na ambao ni majipu kwenye mapafu au aina fulani za pumu. Unaweza ukatibu kwa chest pack, unafunga kifua chote kama tunavyoona kwenye picha. Shida sugu ya kwenye mapafu au chronic pleurisy. Magonjwa mengine ya mapafu yanatibiwa na njia tunayosema chest pack, kufunga kifua kwa kibandiko. Njia nyingine tunasema kujifunga mguu, tunasema leg pack. Wakati mwingine unaweza kama mguu umeumia, labda ulikuwa unacheza mpira, unatembea ukajigonga, au wakati mwingine umejikata ukiwa kwenye shughuli zako na jembe ukavimba. Ili kutibu kile kidonda unaweza kutumia leg pack. Maana unaandaa kama ni nguo yako unailoweka kwenye maji, unajiwekea ile sehemu, tofauti na kukanda ambayo tunaita compress. Kukanda watu tunaweka muda mfupi, labda dakika 4 unatoa. Ambapo tunaenda kuiangalia. Kuoga mikono ya basi. Mtu tunamuona huyo ameweka mikono kwenye maji na miguu kwenye maji. Kuoga kichwa ambao tunasema wakati mwingine kunawa kichwa. Hii tunaita head bath. Kichwa unakinawisha na maji. Wakati mwingine mtu anapokuwa ametoka kwenye jua kali, kichwa kinakuwa kimevurugika, au wakati mwingine msongo wa mawazo, unajiwekea, unajimwagia maji ya baridi kichwani. Hiyo kwa jina hilo tunaita head bath. Maana kujimwagia maji au kunawa maji, hiyo tunaita head bath. Ile tunaonawa uso wa asubuhi, hiyo tunaita face bath. Ila huwa hatujui kwamba ni njia ambayo inatuondolea. Wakati mwingine unaamka una mawazo na shida, unaponawa inakupa manufaa makubwa. Kwa hiyo ukiangalia pia kuna kuoga jicho. Jicho wakati mwingine unaweza kukuta ina maumivu. Na hapa kwenye jicho, kwenye matibabu ya jicho, unakuta jicho lina shida ambayo tunasema matibabu ya jicho. Jicho kulinawisha na maji ni mojawapo ya njia nzuri sana ambayo tunaita ni eye bath. Eye bath. Hii njia ni nzuri sana. Wakati mwingine eye bath unakuta jicho linauma, lina dhaifu. Sasa mtu hajui cha kufanya. Njia rahisi ya kutibu jicho, udhaifu wa jicho ni kunawa, au wakati mwingine watu kijijini anaingiwa na mchanga jichoni. Walichokuwa nakifanya, natolea mfano huu kwa sababu nadonoa mifano mbalimbali ili watu waelewe. Naweza nikadonoa kwenye mfano kwa watu wa matabibu wa kidunia, watu matabibu wanaotuita matabibu tunasema haya ya asili.
Mtu alikuwa anaingiwa na mchanga jichoni, anachukua chombo kama ni bakuli, analiwekea maji, alafu ile jicho analiweka kwenye maji, alafu anajaribu lile jicho halifumbi, anafumbua ile jicho alafu analiweka kwenye maji. Kwa hiyo ule mchanga unavutwa na ile maji unatoka. Hiyo tunaita ear bath, eye bath. Maanake jicho ndio linawekwa kwenye maji. Wakati mwingine udhaifu wa jicho unapokupata, hebu jaribu kufanya njia hii. Unaliweka jicho kwenye maji, kama ni ya moto kidogo au ni ya baridi, unakuwa unabadilisha baridi na moto. Ukiona jicho ni dhaifu sana, unaweza ukachanganya maji ya yenye joto fulani au vuguvugu na mchumvi. Chumvi ni mojawapo ya dawa ambayo ni muhimu, ni inatibu sana magonjwa ya macho. Changanya na maji na chumvi, alafu weka jicho kwenye maji. Au wakati mwingine unaweza ukawa tunaangalia kwenye sehemu ya kutumia mkaa, unaweza kutumia mkaa ukafunga kwenye kitambaa, ukafunga kwenye kitambaa bado ukabandika kwenye jicho, ambayo tunasema eye pack. Anasema ninukuu hapa tunaangalia, nilikuwa kimya siku nzima ya Ijumaa. Anatoa mfano ushuhuda huyu mtu. Kichwa changu kilikuwa kinauma nyuma ya macho. Anatoa alikuwa anauma kichwa nyuma ya macho. Yalikuwa maumivu makali. Nilitumia mkaa uliosagwa nikaweka kwenye kifuko cha nguo ya pamba, umbo lililokuwa likihitajika. Nililoanisha na maji ya moto au baridi na kuweka kwenye sehemu iliyoathirika. Anatupa mfano jinsi alivyotumia hii njia kujiponya. Na tunaona hapo. Nikafanya uogaji wa kukaa kwenye maji usiku. Nililala vizuri usiku. Asubuhi kichwa changu kwa namna fulani kimeponywa. Nilikuwa na maumivu ya baridi yabisi katika bega la kulia kupitia kwenye figo na upande wa kushoto. Hiyo inaitwa ni ear bath. Yaani hiyo inapatikana kwenye Letter and Manuscript volume ya 11, manuscript ya 65 ya mwaka 1896, paragraph ya kwanza. Hiyo ndo tunaita kuoga jicho. Kuoga jicho kuna manufaa kuponya udhaifu wa macho. Macho unaweza kujikuta siku tu yanaona hayaoni vizuri na huna shida ya kuona ya kutokuona, unaweka kwenye maji kwa dakika 10 au 15. Maji unaweza ukachanganya na chumvi ikiwa jicho linakuwa lina mwasho au linakuwa linauma. Hii njia wametumia wengi au na wengi ambao nimewapa maelekezo au nimewatibu kwa kutumia njia ya kuweka kwa kutumia maji ya moto na chumvi, wamepona. Hiyo ni kitu ambacho hata kwenye maandiko kimehakikishwa. Anasema pia kwenye nukuu hii ya Letter the Manuscript volume ya 13, letter ya 35 1898, paragraph ya 4, anasema wahudumu wa afya wamefanya majaribio kwenye macho, na kwa kufanya hivyo daima sio tu wamepunguza nguvu za viungo nyeti, bali athari iliyofanywa imeenea kwenye ubongo. Hiyo anasema hivyo. Anasema kupitia mishipa ya fahamu iliyounganishwa na jicho na ubongo, nimekataa kutumia chochote bali ya maji ya moto na chumvi kidogo. Huyo anatoa ushuhuda kwamba kuna matibabu mengi ya macho. Mara si kuna dawa hii unaweka kwenye macho, si inaitwa oxytetracycline ointment, ambayo dawa ambayo wanaweka kwenye macho ile ambayo inakuwa ina ni nzito kama ina ni grease fulani tunaita ointment oxytetracycline ambayo mara nyingi inawekwa. Halafu kuna nyingine ambayo inakuwa ni ya matone. Hiyo inakuwa ni dawa ambayo ipo kwenye makundi ambayo kama gentamicin inakuwa inawekwa machoni. Hizo dawa sawa tunazitumia na dawa nyingine za miti zinaleta matibabu, lakini dawa bora zaidi ya kutibu macho ni maji ya moto na chumvi. Ukishinda zaidi, ukiona ugonjwa ni mzito, jicho limekuwa jekundu sana, unaweza ukachukua mkaa ukausaga ukaweka kwenye kitambaa ukaufunga ukaloanisha kwenye maji ya moto, baadaye ukajiwekea kwa muda wa dakika 10 au 15. Angalia kama mnavyoona kwenye picha hapo chini, mtu alivyoweka eye bath. Mkando complex. Mkando unajikiza ile kujikanda kwa kawaida. Unachukua kipande chako cha nguo unalowesha kwenye maji, unakikunja, unajikanda kama unavyoona kwenye picha hapo chini. Hiyo inatokana inatibu maumivu ya sehemu husika, labda kama kutakuwa Sehemu umejiumiza katika purukushani za kutembea, umekanyaga sehemu ukaumia, au kama kuna kidonda unajikanda, au kama sehemu yote kuna udhaifu unaweza ukajikanda. Mkando huwa tofauti na paki au vimandiko, huwa yenyewe umekiloanisha, unakiweka kwa muda wa dakika labda 4, unakitoa tena, unarudia tena. Kwa hiyo yenyewe mkando wewe ni inarudi, unaifanya kwa kurudia rudia, unaweza kurudia mara 2 au mara 3. Kama sehemu na uvimbe unataka kuikanda, unakanda mara ya kwanza, unapumzisha au unabadilisha tena mkando. Kama joto limepungua unakanda tena, unatumia unakanda tena. Kwa hiyo njia unaweza kama umeumia ukaifanya jioni na asubuhi ikakuletea manufaa makubwa. Kwa hiyo kwa leo tulikuwa na sehemu ya kwanza ya local application. Tutakuja tuangalie njia nyingine ambayo zimebaki. Imebaki ni douche, alafu imebaki pia na fomentation. Bado tena tumebakia na njia nyingine inaitwa enema, njia tatu ambayo tutaenda kuzimalizia kwenye kipindi kinachofuata. Usisahau kushare, kusubscribe na kucomment kwenye mahubiri yetu yanayoletwa kwenye channel hii. Mungu awabariki na abariki somo hili katika jina la Yesu Kristo.